Sakaja amethibitisha tena azma yake ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa UDA katika kaunti ya Nairobi. Siku ya Jumatano, Gavana Sakaja alikutana na wajumbe wote waliochaguliwa wa UDA wa Nairobi katika ukumbi wa Bomas katika jitihada za kuwarai kumpigia kura ifikapo siku ya uchaguzi ambaye ni Ijumaa wiki hii.
Delegates wa UDA ambao mmechaguliwa, niendelee kuunganisha watu ama niwatawanyishe?
Akihutubia zaidi ya wajumbe 7,000 wa UDA katika ukumbi wa Bomas, Kenya, Sakaja alisisitiza haja ya kuunganisha jiji la Nairobi kwa kuwachagua viongozi ambao watasimamia ajenda za chama katika uchaguzi ujao wa chama tawala cha UDA.
Teza women rep, Omanga alishindwa, Wanjiru alishindwa, wabunge out of 17 tukapata wanne. Kwa hii chama chetu wanne, 4 out of 17. Na kwa MCAs out of 85 tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu kama kwako Nairobi iko kazi inahitajika kufanyika? So that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs.
Gavana wa Nairobi aliwarushia vijembe wakosoaji wake, akiwashtumu kwa kusukuma siasa za kikanda zinazoendeshwa na ukabila.
You know, bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there.
Wajumbe 7,000 waliapa kwa kauli moja kuunga mkono kugombea kwake ifikiapo siku ya Ijumaa ambayo imetengwa kwa uchaguzi wa chama cha UDA, na zaidi ya nafasi 360 za kunyakuliwa katika ngazi za maeneo bunge na kaunti kwa jumla.
Sisi tuko nyuma ya Gavana Sakaja, tutapanga mikakati yetu, tutafanya kazi. Mimi ninasaidia kuendeleza kazi yetu.
Pale nyumbani mali nakula na lala, na moto ikiwaka mimi nakuwa wa kwanza kuzima, si ndi kweli?
Health Center iko mara kabisa. Pale Kware tuko sawa kabisa. Katika Green Army ile ambao umedeploy katika mtaa wetu, sisi tunakusalute Your Excellency kwa ile kazi unafanya.
Chama cha UDA kilianza uchaguzi wake wa mashinani mwishoni mwa mwezi uliopita, kikianza na nafasi 7,000 za uchaguzi katika vituo vya kupigia kura pamoja na nafasi 1,700 katika ngazi za wadi, huku washindi wakitarajiwa kutangazwa punde baada ya uchaguzi wa Ijumaa.
Wale jamaa najua wote mahali wako wamevaa majacket na makabuti. Si Nairobi ndio hii? Kuna Nairobi ingine? Kuna Nairobi ingine kweli?
And we have no shame, we have no apology, and we seek no one's permission to unite the people of Nairobi.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.